Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kusherehekea Kitchen Party Gala. Hii ni event ambayo waga Dina Marios anaiandaa kwa ajili ya wanawake, na mara nyingi imekuwa ikiwa na mafunzo mbalimbali. Kuna watu nimeona wanauliza kwamba Kitchen Party Gala ni kitu gani? Hii bwana ni celebration kwa ajili ya wanawake, watavaa sare, watakula, bwana tuzo zitatolewa, lakini kubwa kuliko ni mafunzo ambayo wanakwenda kupatiwa na motivational speaker ama wachungaji ama influencers ama mtu yoyote ambaye yuko na impact kwenye jamii. So siku ya jana ndo ilikuwa tukio hilo hapo. Sasa leo bwana nimekuletea ile listi ya mastaa ambao walipendeza sana, lakini bila kusahau tukio lenyewe mwanzo mwisho, kwa sababu tukio lilikuwa ni kubwa na zuri, na tukishamalizana na watu waliopendeza hapa, basi tutapita katika kila tukio ambalo lili happen. And of course sio sherehe ya kishankupe hii, na ndio maana uoni matukio ya ovyo ovyo. Elizabeth Michael muonekano wake ndio ulikuwa huu hapana. Ukumbuke kwamba katika hiyo sherehe unatakiwa kuvaa sare, kuna kuwaga na vitenge vinauzwa, so unatakiwa upate kitenge chako. Sometimes Dina huaga katika pesa yako ya kiingilio unapatiwa na kitenge umo umo, lakini sometimes unanunua kitenge na pesa kiingilio pembeni. So huu ndio ulikuwa muonekano wa Elizabeth Michael, na ukizingatia kiuno kimetengenezwa, we basi ni hatari tu. Unajua hizi nguo za kushona sometimes waga zinapenda sana umbo zuri, na kama unavyoelewa kwamba mafundi lazima wanatuongezea tu vitu vitu kwenye hips, halafu uwe umeondoa minyama ya utumbo humo, minyama ya uzembe, basi we unaonekana pambe sana. Ukiachilia mbali nguo yake, Eliza this time aliamua kuchagua mtindo wa nywele fupi, na hii ndio nywele ambayo mara nyingi Eliza waga anapendaga sana kuweza kuivaa, lakini pia makeup yake iko very simple, na kingine nilichopenda ni the way ambavyo amepangilia hereni zake. Angalia nguo yake ina weusi, kwa hiyo akatia hereni nyeusi pale, alafu kuna vihereni vidogo vidogo kwenye upande mwingine wa masikio. Sijui mnaona vizuri, mmeona yamejitoboa sehemu ambazo watu wengi hawajitoboage na waga zinauma kweli kweli. So Eliza amekuwa ni moja kati ya watu ambao jana bwana walifanya ile event ya Dina Marios kuweza kuwa na mvuto zaidi. Tumezoea kumuona katika tamthilia ya Huba, si mwingine bali ni Tima huyu. Katika tamthilia ya Huba anaitwa hivyo, lakini kwenye Instagram anatumia jina la Kidoa, lakini jina lake halisi anaitwa Asha Salum. Na huyu bwana yeye aliweza kutokelezea kama hivi unavyoweza kuona hapo, alisuka msuko wake simple, lakini pia akawa ameshona zake kitenge chake pambe sana. Na kama mnavyojua udada bwana anakuwaga na shape bwana. Woi! Hey. Katika wanawake ambao wana mishepu yao hapa mjini bila kwenda Uturuki, basi huwezi kuacha kumtaja Tima, na kama utaacha kumtaja Tima basi itabidi uangalie vizuri sana takwimu zako. So Tima yeye hakutaka mambo mengi usoni, amepaka very simple makeup, lakini pia hata ukiangalia nywele zake amechagua kama mtindo fulani hivi simple halafu classic. Kama mnavyojua Tima always anakuaga yuko hivyo simple, hanaga complications. Hata ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram utakubaliana na mimi, kwa sababu hata huko kwenye Instagram pamoja na kwamba ana shape kubwa na jina kubwa, lakini hana zile show off ambazo wadada wa mjini tumezoea kuwaona nazo. So na yeye alitokelezea bwana pale Mlimani City, na hivi ndivyo ambavyo aliapia, na ni moja kati ya mastaa ambao walipendeza sana siku ya jana kwenye usiku wa Kitchen Party Gala, na yeye alihudhuria pale kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo mawili matatu kutoka kwa watu wenye hekima na busara zao. Yaani Shishi Baby tungeacha kumtaja bwana, tungekuwa tumefanya makosa hivi. Unajua Shishi mara kadhaa ameonekana akiwa katika event mbalimbali, na mara nyingine anakuaga anazingua kwenye swala zima la kuvaa, lakini siku ya jana alihakikisha anamwambia fundi wake kwamba bwana fundi, usije ukanitolea kitu cha fundi Michael bwana, kwa sababu huku ninakokwenda kuna watu wanajua kuvaa na wanajua kupendeza. Kwa hiyo naomba unitolee kitu kizuri sana. So Shilole akawa ametokelezea na huo muonekano ambao umeweza kuona hapo, na siku yake ilianza kama hivi. Alianza kwa kufanyiwa makeup, lakini alihakikisha pia nywele zake ambazo anasuka anaenda kumechisha na nguo yake, kwa sababu sare ilikuwa ni kitenge cha rangi nyeusi, lakini kiko na nakshi ya rangi ya njano. So Shishi akaamua kuchukua rangi ya njano ya rasta na kuweza kusuka kichwani, lakini makeup yake pia imekaa on point sana, hawajamu overdose, au sio bwana? Na muonekano wake kiujumla ndo kama unavyoweza kuona hapo.
Tatu zimekubali, tatu zimekolea nazi kweli kweli, ni hatari na nusu. Huyo ndio Shishi na hivi ndivyo ambavyo alitokelezea. Sasa kitu ambacho mimi nimekifurahia na nimekipenda zaidi kwenye muonekano wa Shilole ni the way amechagua mshono mzuri this time, na mshono huu unaficha vizuri sana umbo lake, unamstiri, lakini pia unamfanya kuwa na muonekano mzuri. Lakini pia pongezi nyingine ziende kwa Dina Marios kwa kuchagua, asijui kama ni Dina mwenyewe ama alikuwa na cabinet yake ya kuchagua kitenge, lakini wamechagua kitenge ambacho kina rangi nzuri inayo attract machoni. So Shishi ameingia kwenye list ya mastaa waliopendeza sana katika Kitchen Party Gala. Kutoka katika tamthilia ya Huba, mama yetu hapa Bisikitu naye pia aliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa kwenye hii sherehe, na moja kati ya tukio ambalo mimi binafsi nililipenda sana ni kitendo cha Bi Mwenda kuweza kupatiwa tuzo hii hapa, na wanawake waliweza kuona mchango mkubwa wa bibi yetu hapa katika tasnia ya filamu pamoja na tamthilia. Na hapa ripoti imeandika kwamba tuzo ya mwanamke wa shoka katika sanaa ya maigizo, na tuzo hii imekwenda kwa Bi Fatma Matutu almaarufu kama Bi Mwenda, na amekuwa maarufu kwenye sanaa kwa zaidi ya miaka 26 kwa sababu alianza rasmi safari yake ya sanaa tangu mwaka 1998 akipata umaarufu kwa jina la Bi Mwenda na akivaa uhusika wa uchawi. Amefanikiwa kusomesha na kulea watoto pamoja na wajukuu zake kupitia sanaa yake. So hiki ndio kitu ambacho pia kimefanya Bi Mwenda kupatiwa tuzo hiyo ya thamani ama kuwa mwanamke wa nguvu kweli kweli, kwa sababu tunaona wanawake wengi wana struggle huko mtaani, wengine ni single mothers, lakini Bi Mwenda pia kuna challenges pia amezipitia kuweza kufika hapo alipo, lakini good thing ni kwamba ameweza kupatiwa tuzo yake. Bibi yetu kutaka mambo mengi alikuwa simple sana, the drip check is here. Kitu kingine ambacho nilikipenda bwana, walihakikisha siku ya jana wanawapa kipaumbele sana wanawake. Huyu anaitwa DJ Anje na yeye pia ni mwanamke, si mnaona eh? Yes. Kwa hiyo walizingatia sana siku ya jana kwamba walitamani nahisi kila kitu kifanywe na wanawake pale katika ukumbi, lakini kuna baadhi ya vitu ilibidi tu wataalamu wa kiume waweze kuhusika, lakini walijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kila kitu kinaguswa na mwanamke. So DJ Anje ameweza kusimamia mtambo wa music vizuri kabisa hapo kama unavyoweza kuona, lakini apart from that alipendeza sana. Yani kwanza ana mguu fulani hivi amazing, hatari hatari. Kwa hiyo alifanya kuweza kupendezesha sherehe kwa namna moja ama nyingine katika swala la music, lakini pia katika swala zima la kupendeza. Unajua uwepo wa mtu aliyependeza kwenye sherehe ni moja kati ya chachu fulani hivi, udambwi dambwi, chachandu katika sherehe. So DJ Anje na yeye pia alikuwepo na alinoga hatari. Dina Marios mwenyewe sijui kama alipanga na Shilole washone mshono kidogo ambao unataka kufanana, I don't know, lakini Dina alipendeza kama hivi. Na huyu bwana ni mwanamke wa shoka ambaye kila mwaka waga anapenda sana kufanya event. Kuna ile event ambayo tunapelekaga watoto wetu, ile inaitwaga toto nini jamani, nimesahau, lakini kuna event ya watoto, lakini pia anaandaga hii hapa event ya wanawake. So Dina amekuwa ni moja kati ya watangazaji wenye impact kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu vitu vyake ambavyo anavifanya waga vinakuwaga na tija. Kwa mfano hii event inakusanya watu mbalimbali, kunakuwa kuna opportunities za business hapo. Kwa mfano MC Garabia alipata kazi bwana, lakini pia kuna hao maspika ambao wamezungumza maneno mawili matatu, wanaleta impact kwa sababu wanawafundisha wanawake vitu tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na malezi, ndoa, biashara na vitu vingine kama hivyo. So Dina Marios anastahili pongezi ya hali ya juu na anastahili pia hata kupatiwa hiyo tuzo ya mwanamke wa nguvu, na nadhani kuna wakati atapatiwa hii tuzo japokuwa yeye ndio mwandaaji pia. Okay, so watu na wageni walikuwa ni wengi mno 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 mno. Huyu hapa mnamkumbuka eh? Huyo huyo rafiki yake Rushaina, ambapo na yeye pia alizushiwa kwamba anatokaga na Manara. Hivyo ndivyo ambavyo alipataga umaarufu. Sasa hatuna namna nyingine ya kumdescribe kwa sababu amepata umaarufu lakini hana career ambayo imefanya tumfahamu, so hivyo ndivyo ambavyo tulimjua. Lakini pia walikuwepo wanawake wengine washoka wengi sana kama unavyoweza kuona, ukumbi ulijaa na kubwa kuliko, watu walipendeza na walikuwa ni wengi sana kama ambavyo mnaweza kuona. Yes, kwa picha moja moja zilizobahatika kupostiwa kama hivi, mnaweza kuona watu maarufu na wasiokuwa maarufu wakiwa wamependeza kabisa katika nyuso za kutabasamu wakiwa kwenye hiyo event ya Kitchen Party Gala. Good thing ni kwamba almost watu wote waliohudhuria hii sherehe bwana walipendeza sana. Yaani kiukweli walijipata, na hii ni kwa sababu Dina aliandaa hii sherehe mapema na Ambia kabisa wanawake, jamani, jipangeni, jambo ni kubwa hili, manake hii kitchen party gala nadhani ina miaka karibia hata 5 inafika ama 6, kila mwaka ina happen, so watu wanaelewa kabisa kitu gani ambacho kinaenda kufanyika na watu wanapendezaje na mtu anatakiwa afanyeje. So watu waga wanajipanga sana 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 sana. Gara B alikuwepo sambamba kabisa na Dina Marios kwa ajili ya kuhakikisha sherehe inakuwa nzuri. Sijajua kwa nini hakumpatia hii dili MC wa kike, lakini nadhani ni kwa sababu huyu Gara B ni mtu mkubwa sana, si mnaelewa eh? Ana numbers Instagram, si mnajua dunia sasa hivi jamani kuhusiana na numbers. Ukiachilia mbali hilo, lakini pia Gara B ni moja kati ya ma MC classic zaidi hapa nchini Tanzania. So mimi nadhani mpaka hapo sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.